Katika siku za hivi karibuni, jumuiya ya kimataifa imekuwa ikihimiza serikali ya Tanzania kutafuta suluhisho la haraka kwa mzozo wa kisiasa wa Zanzibar uliotokea tangu baada ya uchaguzi wa mwisho wa Oktoba mwaka 2015. Chama cha Wananchi CUF kinadai kilipata ushindi katika uchaguzi wa Oktoba na kukataa kushiriki katika uchaguzi wa marudio wa Machi 2016. Chini ya marekebisho ya katiba ya mwaka 2010 ya Zanzibar, ilibidi kuwepo na mfumo wa kugawanya madaraka, lakini baada ya utata wa uchaguzi wa 2015, serikali ya Zanzibar hivi sasa inaongozwa na Chama cha Mapinduzi CCM peke yake, na wachambuzi wanaeleza ni kinyume na katiba ya nchi hiyo. Katibu mkuu wa chama cha upinzani CUF Maalim Seif Sharif Hamad amekuwa akizungumza na vyombo vya habari na alitupatia nafasi Sauti ya Amerika kueleza msimamo wa chama chake na maoni yake juu ya hali ilivyo huko Zanzibar. Yeye anasema haitambui serikali ya Rais Ali Mohamed Shein.
Sisi hatuitambui serikali, sisi hatumuoni kwamba Dr. Shein ni rais wa Zanzibar, anakaa kwenye madaraka kwa nguvu. Na mimi sidhani kwamba sisi ndio tunaweza kufanya vurugu. Sisi tumesema msimamo wetu safi, tumesema tutapigania haki yetu kwa njia za amani kabisa, na mpaka leo ndio msimamo wetu huo, tunapigania haki yetu kwa amani kabisa. Ingekuwa ni nchi nyingine hapa, pangekuwa fujo kubwa sana.
Kutokana na hali hiyo ya mvutano, Umoja wa Ulaya na Marekani zinahimiza mazungumzo yafanyike ili kuweza kupata suluhisho kwa mzozo huo.
Tumezungumza na jumuiya ya kimataifa na msimamo wao pale pale kwamba wao hawaungi mkono CUF, hawaungi mkono CCM, wanaunga mkono demokrasia. Ndio tunachunga mkono hicho. Wakishathibitishiwa na kuona kwamba demokrasia inaheshimiwa na maamuzi ya wananchi yanaheshimiwa, hakuna matatizo. Kwa hivyo kuna ugumu gani kwa Rais Magufuli na CCM yake kukubali kuheshimu maamuzi ya wananchi?
Kwa upande wake, Maalim Seif anasema yuko tayari pamoja na chama chake kwa mazungumzo.
Tuko tayari kwa mazungumzo. Tuko tayari kwa mazungumzo. Wao ndio hawataki mazungumzo. Kwa hivyo nasema sisi wajibu wetu tumefanya.
Wakati mzozo huo wa kitaifa ukiendelea, chama cha CUF kinakabiliwa na tatizo la ndani la uongozi, ambapo Profesa Ibrahim Lipumba anaendelea kudai kuwa ndio kiongozi wa chama, huku Maalim Seif akisema CUF ni chama cha wananchi.
Hakuna CUF ya Lipumba wala ya Maalim Seif. CUF ni moja na itarudi. Sisi nataka mjue kwamba huu si mgogoro wa kwanza kwenye CUF. Migogoro hii inaletwa kutoka dola. Mapalala sisi tunajua kwamba alishawishiwa na dola. Hao wengine waliopita walishawishiwa na dola. Lipumba anatumiwa na dola. Na nikwambia tujuzi hapa alikuwa Unguja kuja kuzungumza na Shein, vipi mikakati zaidi ya kuweza kuisambaratisha CUF. Kwa hivyo wanasema hii ni migogoro ambayo inapandikizwa kutoka nje, si migogoro ambayo inatokea ndani ya chama. Na hiyo ni kwa sababu nini? Inaonyesha dola wanakiogopa chama cha wananchi CUF. Na mzee Ali Hassan Mwinyi aliwahi kusema kwamba vyama vyote vitakufa isipokuwa CUF, kwa sababu CUF ina malengo.
Kwa vyovyote vile, ili kuweza kupatikana uthabati na ustawi huko Zanzibar, wachambuzi wanasema inabidi kwa serikali ya muungano ya Rais John Magufuli kuchukua hatua ya dhati kushughulikia swala hilo la Zanzibar. Kwa niaba ya Khalid Famau, mimi ni Abdu Shakur Abud nikiripoti kutoka Washington.